She had the freshest legs, she had the best tactics. Absolutely superb. Jepkosgei takes the title.
Ndivyo mambo yalivyokuwa katika jiji la London. Jepkosgei mwenye umri wa miaka 27 akiwapikua Wahabeshi Degitu Azimeraw na Ashete Bekere waliotawala nafasi za pili na tatu mtawalia.
Bekere, by the way there, Mara, she's taken about 2 minutes from her PB.
Huo ni ushindi wa kwanza kwa mrembo huyo katika mtiemko wa London Marathon, ambapo vilevile alinakili muda wake bora zaidi katika masafa ya kilomita 42.
And what about that from Degitu Azimeraw, coming home inside 2:18 in only her...
Mshikilizi wa rekodi ya ulimwengu katika masafa hayo Brigid Kosgei aliridhika kwenye nafasi ya nne baada ya kunakili muda wa saa 2 sekunde 18.40 na Valerie Jemeli na Joan Chelimo wakimaliza kwenye nafasi za sita na saba mtawalia. Katika safu ya wanaume, Vincent Kipchumba alidumisha nafasi yake ya pili aliyoitwaa mwaka jana kwa kunakili muda wa saa 2 sekunde 4.28 katika mbio hizo zilizoshindwa na Mhabeshi Sisay Lemma ambaye alinakili muda wa saa 2 sekunde 4.01.
Finally, he's won one of the big ones. That is London, and it's 2021.
Mkenya mwingine Evans Chebet aliridhika na nafasi ya nne huku Titus Ekiru akikosa kumaliza shindano hilo.
And another second place finish for Vincent Kipchumba.
Baada ya shindano la London, msururu wa mbio kuu ulimwenguni, yani World Marathon Majors, utaelekea nchini Marekani katika shindano la Chicago Marathon litakaloandaliwa Jumapili ijayo, siku moja tu kabla ya shindano la Boston Marathon. Nikiripoti, naitwa Geoffrey Mwamburi.